Tunaendelea kuku update kupitia W News ya Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, na tupo katika wiki ya nishati na tumepata muda mzuri wa kuzungumza na mbunge wa jimbo la Kilosa. Huyu si mwingine ni Profesa Palamagamba Kabudi, na haya ndiyo ambayo anayazungumza kupitia W News ya Wasafi Media.
Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza sana Wizara ya Nishati kwa kuandaa wiki hii nzima ya maonyesho haya makubwa sana ya nishati hapa bungeni. Wote tunafahamu nchi yoyote ili ipige hatua kubwa ya maendeleo, moja ya vitu ambavyo inavihitaji ni nishati. Bila nishati mambo mengi hayawezi kwenda. Yawe ni nishati kwa ajili ya kupikia, nishati kwa ajili ya uzalishaji, nishati kwa ajili ya kuendesha mitambo. Kwa hiyo nipongeze sana wizara kwa kufanya maonyesho haya ya nishati hapa, na yametupa fursa kuangalia nishati kwa upana wake. Moja ya maeneo ambayo yamenivutia ni swala la nishati vijijini. Nishati vijijini. Na namshukuru sana na kumpongeza Waziri January Makamba, Mheshimiwa January Makamba kwa kusisitiza nishati vijijini, kwa sababu wengi tunadhani ni umeme vijijini. Sasa tunapozungumzia nishati vijijini ni pamoja na nishati safi ya kupikia. Kwa nichukue fursa hii kuishukuru sana mamlaka ya nishati vijijini kwa kutuhamasisha wabunge ili tuende kuwahamasisha watu katika majimbo yetu kuanza kutumia nishati safi inayotokana na gesi. Lakini pia nimevutiwa sana na kuja kuona maonyesho ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ili niweze kujua mradi mkubwa unaojengwa sasa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere utakaotoa zaidi ya megawati 2115 ambayo itaongeza umeme mwingi ambao utatusaidia sasa katika mambo mengi. Wakati umefika sasa Tanzania katika mabasi kama yale ya mwendo kasi na mabasi mengine labda Dodoma tutakapoanza yaanze kutumia umeme. Tuwe na mabasi ya umeme kubeba watu Dar es Salaam, tuanze kuwa na mabasi ya umeme katika mji wa Dodoma, na baadaye tuende kwenye tram, zile train za barabarani ambazo zitatumia nishati. Na mimi naona kabisa hiyo inawezekana kwa sababu sasa tuna umeme wa kutosha, tuna umeme wa hakika na utakuwa na hakika zaidi miradi yote hiyo ya umeme itakapokuwa imekamilika.
Sawa sawa. Kule jimboni hali ikoje ya nishati?
Hali jimboni, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha na msukumo katika kusambaza umeme wa REA. Natumia neno REA kwa sababu ndio limezoeleka. Jimbo la Kilosa tulikuwa na vijiji takriban zaidi ya 40 havina umeme wa REA, lakini sasa juhudi zinakwenda za kuweka umeme wa REA, na mimi kazi yangu sasa nimekuja hapa pia kutana na meneja wa REA kule jimboni kwangu ili tusukume ili vijiji vyote viweze kupata umeme na uwake kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi na ametoa fedha ya kufanya hivyo. Fedha imetoka, shida palikuwa na ugoigoi wa mkandarasi katika kuhakikisha anatekeleza jukumu lake. Na niwaambie wapiga kura wangu na wananchi wa jimbo la Kilosa kwamba niko hapa na moja ya majukumu yangu ni kusimamia kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Kilosa, jimbo la Kilosa ambavyo havijafikiwa na umeme wa REA vinafikiwa na umeme wa REA kwa sababu fedha imetolewa. Shida ilikuwa ni mkandarasi na wizara na wabunge tumechukua hatua ya kuhakikisha mkandarasi anafanya kazi yake vizuri, na asipofanya kazi yake vizuri tumeomba wizara na mamlaka ya REA imuondoe, lakini na imani atasukuma na zaidi.
Asante sana.